Ameweka silaha wapi? Pembeni. Anataka anywe maji kwanza. Wakabaki 300. Mungu akamwambia Gideon, hao 11 na 700 waondoke, hao 300 ndio nitawatumia. Wanaenda kupigana na watu kama mchanga wa nini? Wa bahari. Watu 300, sio 3,000, 300, 1, 2, 3, 100, 100, 200, 300. Wanaenda. Likija jeshi la Midian linawazingira kama nyuki. Lakini Mungu amesema kwa hao nitaokoa. Ndio maana nasema nami nikatafuta mtu katikati yao. Maana ikija zamu ya Mungu anataka kurudisha utukufu wa kanisa, anatafuta mtu katikati yenu. Bwana asifiwe. Hawataibuka watu Teku, hawataibuka watu Musti, hawataibuka watu DIT, hawataibuka watu St. Augustine Mwanza, alafu alete uamsho UDC Mmoja Mbeya, wakati ninyi mko pale mmerelax. Bwana akikosa mtu anafaulisha mtu, anamleta. Anataka mtu akae pale ili amtumie huyo kwa ajili ya kusimamisha misingi ya vizazi vingi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, sawa, kusudi Mkristo. Angalia, hawezi kwenda kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Roho Mtakatifu asipoatamia maisha yetu, sisi ni wanadini tu wa kawaida. Sawa? Jamani, watu wa Mungu nafundisha, nasema hivi, Ukristo ni supernatural. Lakini Wakristo wamejitahidi kufanya Ukristo uwe natural. Kila Mkristo anajitahidi kufanya uwe wa kawaida. Hakuna mtu anaucomplicate Ukristo leo. Umewaona? Kila mmoja anajitahidi kusimplify. Yesu sio complicated namna hiyo. Yesu ni hivi, Yesu ni complicated. Huyu pastor ni complicated huyu. Yesu ni complicated kweli. Yesu wewe. Hivi wewe ungekuwa na Yesu ungeweza kufunga siku 40 kavu mchana na usiku? Ungeweza? Hauli wala haunywi. Wewe ungekuwa unatembea na Yesu, wewe ungekuwa mwanafunzi wa Yesu. Yaani nyinyi hamfanyi kazi. Kukicha tu asubuhi unasikia twende Uyole. Mnaenda kwa miguu. Mkifika Uyole unasikia Petro, huyu ni Elisha. Elisha anasema, Bwana tungerudi tena pale mjini. Twende na Tukuyu pia nao wanataka wasikie neno. Mlifika Uyole kwa miguu. Mnaenda Tukuyu. Wewe unafikiri Petro alipofika sehemu, Petro alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Sawa? Akaanza kuulizwa, hivi mimi nilikuwa mvuvi wa samaki. Nilikuwa nikienda kuvua tunapata samaki wengi tu. Na mimi nina mke na watoto. Hivi nani atakuwa analea wanangu? Alikuwa analizwa. Akamfuata Yesu akasema, samahani mkuu. Niwie radhi kwa hili swali. Yesu akamuuliza, una nini Petro leo? Hivi bwana mkubwa, sisi tumeacha kila kitu tumekufuata. Hivi tutapata nini sisi? Wewe usifikiri aliibuka tu na swali. Yaani ana namna ambavyo aliona Uyole, Tukuyu, Kyela, Umalila. Haya ndio maisha. Haya ndio maisha. Yaani haujakaa sawa. Yaani unataka ulale kidogo, amka tuombe. Ombeni kwa sababu roho iko tayari, mwili ni dhaifu. Nyinyi hamjapata platform ya kukutana na Yesu. Sawa? Ni leo tukianza kusema njoo tumtafute Yesu, kila mmoja analeta excuse. Mimi ni daktari. Luka naye alikuwa daktari. Unakumbuka? Hivi unaweza ukaimagine mtu ameajiriwa, mtu amesoma zake IFM, sawa? Amesoma masuala ya kodi, akaajiriwa TRA. Anaitwa Mathayo. Yuko kwenye lango la mji anakusanya kodi, alafu anajitokeza tu mtu yuko kwenye safari zake za kwenda Uyole mpaka Chimara, anamwambia nifuate. Anaondoka aisee. Yaani anaposema nifuate anaondoka. Wewe umeajiriwa eti usije kusema oh, sijui mimi hapa baba mama baba amekufa nikamzike baba. Aisee, nimekwambia acha wafu wakazike wafu wao. Wewe nifuate. Mtu Mnaweza mkamsoma Yesu mkamwelewa? Alikuwa na namna fulani kuishi naye, maisha ya kuishi na Yesu yalikuwa magumu tofauti na leo. Leo kila mmoja anatamani vitu viwe vyepesi, havikuwa vyepesi. Sawa? Havikuwa vyepesi. Bwana asifiwe. Watu ambao wameleta impact kwenye maisha ya wenzao, ambao leo hata tukisema unasema asante Yesu kwa ajili ya huyu mtu na namna alisacrifice maisha yake. Sawa? Kuna mtu anaitwa Moses Kulola, mnamfahamu? Wangapi mnamfahamu Moses Kulola? Zamani kabla hajafariki. Moses Kulola amesoma Bwiru Boys. Mwanza pale kuna shule ya ufundi inaitwa Bwiru. Akamaliza kidato cha nne. Alipomaliza akaenda kusomea usanifu majengo. Sawa? Alipomaliza usanifu majengo akaajiriwa Wizara ya Kazi. Alafu ghafla Mungu akasema acha kazi, nenda kanitumikie. Sawa? Anasema nikaacha kazi. Niko Mwanza, Mungu anasema ondoka, nenda Shinyanga. Nenda kahubiri. Hakuna nauli, hakuna nini. Anachukua begi lake anaanza kutembea. Wangapi wamewahi kutoka Mwanza mpaka Shinyanga? Yule pale mmoja. Sawa? Mwanza mpaka Shinyanga zaidi ya kilomita 100. Sawa? Zaidi ya kilomita 100 kwa miguu. Akifika anaenda nyumba kwanza, anasema karibu kwenye mkutano wa Injili. Karibu kwenye mkutano wa Injili. Jioni anasimama, haleluya, wako wawili wanamsikiliza. Anamaliza kuhubiri, anaenda mtoni kulala. Mtoni analala, anaamka kesho anakuja tena. Siku tatu zinaisha, anaanza tena kutembea kwa miguu kurudi wapi? Mwanza. Anafika Mwanza, watoto hawana chakula. Watoto wanataka kufa na utapia mlo. Yule baba aliyeacha kazi wizara ya nini? Ya kazi, anataka kuua watoto na njaa. Sawa? Siku moja Mungu akasema, sasa unatoka Mwanza unaenda Singida. Wangapi wamewahi kutoka Mwanza mpaka Singida? Ni mbali. Sawa? Wamang'ati hawajawahi kumsikia Yesu. Na wapelekea Yesu Wamang'ati. Kwa miguu kutoka Mwanza mpaka Singida. Alipojitoa namna ile, ndio leo kuna kanisa limesimama linaitwa The Evangelistic Assemblies of God. Sawa? Ambao wako watu wanasali humo ndani. Leo Yesu akiwaambia jitoe kwa ajili ya wenzako, huyo sio Mungu. Mungu gani anaachisha watu shule? Mungu gani anaachisha watu kazi? Hilo ni pepo. Angesema yule ni pepo, nyinyi mngekuwa mnasali wapi leo? Yesu asifiwe. Gharama ambayo ili vitu visimame lazima Mungu apate watu wa kulipa gharama. Sio tu kusema nimeokoka, you have to pay the price. Na kulipa gharama sio rahisi. Unaweza ukajaribisha, lakini ukiwa na passion, ukiwa na passion. Mwaka 1700 baada ya uamsho kupotea kabisa kabisa zaidi ya miaka 1500, baada ya kanisa la kwanza kufanikiwa kuzimishwa, ile vita iliyofanyika, wakauawa wakina Petro wakina nani, kukawa giza duniani. Mwaka 1700 John Wesley akiwa anasali Anglican akasema tunahitaji kumpata Mungu. Sawa. Habari za kunena kwa lugha zimepotea kabisa. Watu tena hawabatizwi kwa Roho Mtakatifu. Matendo ya miujiza hamna tena. Akiwa wapi? Anglican. Akasema sasa tunahitaji kumwona Yesu. Tunafanyaje? Akasema jamani, mtu ambaye yuko tayari kujiunga na mimi tumtafute Yesu. Wakatokea watu watano. Sawa. Wakasema hivi, wakati John Wesley anatangaza hivyo, anasali Anglican, alikuwa mwanachuo anasoma Harvard University. Kama ulivyo wewe mwanachuo, akawa na passion, kwa nini Uingereza isipate uamsho? Na baba yake alikuwa mchungaji wa Anglican. Akasema hamna, kuna kitu hapa hakiko sawa. Shida ni kwamba hauko sawa, ila unaona uko sawa. Hilo ndio tatizo. Shida ni kwamba kanisa halipo, ila sisi tunaona kanisa lipo. Hilo ndio tatizo. Ni heri wote tungekubaliana hakuna kanisa, tungelitafuta.
Sasa watu wameseto kwa sababu kanisa lipo na watu wanajua lipo. Anasema wakiwa wanafunzi, akaanza kusema watano, kila siku saa 10 kamili usiku mpaka saa 1 kamili tutakuwa kwenye maombi. Kila siku, kila siku inayoenda kwa nani? Kwa Mungu. Ukitaka kujua hiyo gharama, jaribisha siku mbili. Leo asili Jumamosi, anza kesho, amka saa 10, omba mpaka saa 1. Ni masaa mangapi hayo? Ni 4. Sawa? Saa 10, saa 1, saa 10, saa 1. Alafu hao ni wanachuo. Sio kama ukitoka saa 1 unaenda kulala. Ukitoka saa 1 unaingia darasani. Alafu John Wesley akasema sasa kila siku ya Jumatano na Ijumaa ni maombi ya kufunga na kusali. Wanalipa gharama ili warudishe utukufu wa Mungu wapi? Duniani. Zaidi ya miaka 1500 hakuna chochote kinaendelea duniani. Baada ya gharama kulipwa, mwaka wa kwanza wanafanya hivyo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Roho Mtakatifu akawashukia. Walikuwa watano, wakaongezeka wakawa 20, wakaongezeka wakawa 50, wakaongezeka wakawa 70. Roho Mtakatifu akawashukia. Siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka, siku moja anatoka nyumbani anakuja kanisani na wenzake. Walipoingia kanisani, watu wakaanza kudondoka ovyo ovyo. Wanadondoka ovyo. Mchungaji huko madhabahuni anashangaa nini kinaendelea. Anaona kuna kikosi cha watu kinaingia kanisani, alafu watu wanadondoka ovyo ovyo kwenye viti. Sawa? Baba mchungaji akasema, this is not God. This is an evil spirit. Kuanzia leo ninyi sio washirika wa hili kanisa. Mmepata roho nyingine nyinyi. Kisa cha nyinyi kuingia tu watu wanadondoka ni nini? Mna vidude gani vya kusukumiza wenzenu? Jamani, watu wa Mungu, kuna vitu fulani ukivifuatilia unapata shida. Mtu mmoja amefika kanisani, nikaenda kuhudumu hapo. Mtu wa Mungu, mimi nafanya maombi, nimeweka mkono akadondoka. Alivyodondoka, kumbe baadaye aenda kumuuliza mchungaji, hivi mimi kwa nini nimedondoka pale? Mchungaji anamwambia ulikuwa na pepo, ulilipuka pepo pale. Mbona kanisani kwetu sijawahi kudondoka? Mchungaji akamwambia kanisani kwenu hakuna nguvu ya Mungu. Unajua watu wa Mungu wanataka tu tunawajibu kwa hekima. Wanataka tuambie leo ndio ulikuwa wakati wa Bwana. Mengine sio ya wakati. Mengine sio wakati wa Bwana, mengine nguvu ya Mungu hamna. Tuambie ukweli, Mungu hayupo, ili uchague uendelee kubaki pasipo na Mungu au utafute penye Mungu. Sawa? Sababu watu wa Mungu wako smart. Yaani anaombewa, anaombewa, anaombewa apone. Alafu baadaye anatoka mwingine anamwombea anapona, anasema muda wa Bwana ulipofika. Kuna watu wakija kwenye maisha yako tu muda wa Bwana unafika. Kama umewahi kunotice vitu kama hivyo. Na wasipokuja unakufa na muda wa Bwana haufiki. Nakwambia ukweli. Yesu asifiwe. Yule dada akasema siji tena hapa kanisani. Siji tena nawaambia. Yule mchungaji anamuuliza. Sasa wanapokutana baadaye, vipi kwani wewe ulikuwa na usiku nilikuwa na kabwa mchungaji. Nilikuwa na kabwa toka siku ile nilipodondoka, nilipotoka pale sikabwi tena. Ila kanisani kwenu kwa nini nilidondoka? Umeona shida? Kuna watu wanasali na wanakabwa. Na kwa kadiri wanapokaza maombi, rakabo shendere, wananena wananena wananena. Shetani anasema endelea tu dada kunena na kusubiri. Na kusubiri. Akitoka hapo siku hiyo ndo anakabwa na watu mpaka wanakuwa discouraged, wanasema kama haya maombi sasa basi. Sababu kila tunavyoomba ndo tunazidi kukabwa. Ni kuna vitu bado havijakaa sawa sawa. Yesu asifiwe. Walipotoka akina John Wesley, walipotengwa na kanisa, ndo uamsho ukaja sasa mwaka 1700. Wakaenda kuanzisha dhehebu linaloitwa Methodist. Ulipoanzishwa Methodist, maombi ya kufunga na kusali, kunena kwa lugha. Miaka ilipoenda hivyo vitu vikapotea tena. Kila wakati uamsho huwa unakuja unapotea tena. Uamsho ukikosa wachochezi unapotea. Sawa?
Lazima wapatikane wachochezi. Lazima wapatikane watu wanasema mimi nitamtafuta Yesu. Ni mwanafunzi ndio, ni mfanyakazi ndio, ni mkulima ndio, ni mfugaji ndio, lakini nitamtafuta Yesu kwa gharama yoyote. Nitatulia siku nikikutana na Yesu. Unaanza maombi leo, haujasikia sauti, kesho hujasikia sauti, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa sita, Mungu anakutokea. Siku Mungu akikutokea, na unakuwa miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema alipoinuka juu ni Wesley. Bwana asifiwe. Lakini usisahau utakapoinuka kuna watu watasema umepotea. Wanadamu bwana huwa siwaelewi. Yaani ukiwa chini chini wanasema huyu jamaa naye haelewekagi. Yaani siku zote uko chini chini tu. Sio anatafuta nini? Ukiinuka anasema amefikaje huko juu? Wage makini, anaweza akawa ni majini amempeleka huko. Ukiwa katikati unasema huyu jamaa haelewekagi, yuko juu yuko chini. Namna yoyote utakavyokuwa, watu wana opinioni zao. Namna yoyote ukisema mimi nitakuwa neutral tu, mimi Ukristo wa kucomplicate mimi siupendi, watu wanasema huyu dada yuko neutral. Haelewekagi, sio moto wala sio baridi. Ukiwa moto anasema na wewe umezidisha moto na wewe. Wewe umezidisha. Ukiwa baridi unasema huyu dada ni wa baridi. Anatia hadi huruma. Namna yoyote ile watu watakujaji. Cha msingi ni nini? Shika hili neno. Kila unachokiishi hakikisha kimeandikwa humu ndani. Usije ukaibuka tu na uamsho ukasema ni uamsho, ni uamsho. Wengine wanapoteaga wanasema ni uamsho. Wanalala afu ndo wanasema wameamka. Ukiwa umeshika hii kitu, unachokiamini kimeandikwa humu ndani, unachokiishi kiko humu ndani, shika mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi, nataka nimalize kusudi tuingie kwenye maombi kidogo. Kusudi sasa ni kitu gani? Lengo la msingi. Nimesema Roho Mtakatifu kusudi, Mkristo. Lengo la msingi. Kwa nini uko hapa? That's a purpose. Sawa? Kama tunasemea kusudi, tunazungumza lengo la msingi la huyu dada kuzaliwa, lengo la msingi la huyu kaka kuzaliwa, ambalo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Mwanzo 1:26. Kwa nini tumfanye? Ili akatawale. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia, kabla hujaumbwa nalikujua, mimba yako ilipotungwa nikakuchagua, kabla hujazaliwa nilikutakasa. Tazama, nimekuweka leo kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Kusudi, watu wa Mungu, ngoja nikufundishe simply kusudi. Kusudi liko hivi. Kusudi liko hivi. Mungu alikaa kwenye kiti cha enzi. Sawa? Akatazama duniani, akasema panakosekana muombaji duniani. Sawa? Hapana mtu anaitwa intercessor. Kuna watu sio waombaji. Kuna watu ni walalamikaji. Kila kifunga ana matatizo yake ameleta. Mnajua kitu kinaitwa prayer item? Mnaelewa prayer item? Wangapi wanajua prayer item? Mnipungie mkono. Kila tukija kwenye maombi, ombi la kwanza mitihani, ombi la pili uchaguzi, ombi la tatu baraka, ombi la nne ulinzi. Zinaitwa prayer. Kila wakija wana prayer item. Hao sio waombaji, hao ni wapeleka matatizo. Sawa? Kuna watu wanaitwa intercessor. Intercessor ni mtu ambaye anasimama katikati ya watu na Mungu, sio ili apate haja zake, ili awapatanishe hao watu na Mungu wao. Hiyo inafanyika kwa Injili, hiyo inafanyika kwa maombi. Anasema nitaiombea Tanzania mpaka Bwana airehemu, nitaiombea Afrika mpaka Yesu aikumbuke, nitakiombea hiki chuo mpaka watu waanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anaitwa intercessor. Kwa Mungu alipotazama duniani akaona watu wanakesha, akaona watu wanafunga, lakini hakuna mtu yuko tayari kusimama kwa niaba ya mwenzake. Umewahi kubeba hitaji la mwenzako kama lako? Umewahi kumuona mwenzako anadondoka pepo, ukabeba mzigo kwa ajili yake, Ukasema sitakula, sitakunywa mpaka huyu dada afunguliwe. Sawa? Unaenda kumwambia dada, tuwe tunaomba pamoja, hataki. Unafikiri atasema asante kwa upendo? Ukimwambia tuombe pamoja, anambia na wewe na maimani yako usinifuatilie. Sawa? Amefungwa yule. Unaanza kuingia kimya kimya. Unasema Yesu mkumbuke, Yesu mkumbuke, Yesu mkumbuke. Baada ya mwezi mmoja huyu dada anaanza kukufuata. Naomba tuwe tunaomba wote. Karibu, karibu. Siku akifunguliwa unaenda kwa Mungu unasema asante, nipe mwingine. Intercessor. Watu ambao wanaweza wakasimama wakaombea wenzao, watu ambao wanaweza wakasimama wakainitiate uamsho chuoni, uamsho kanisani, uamsho duniani. Sio kwa ajili yao, kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione ni nini Bwana atakachoniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Anasema Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Sawa? Naye anaweza akasimama. Mungu akasema anakosekana mtu wa namna hii, njoo tuzalishe mtu. Hilo ndio kusudi watu wa Mungu. Sawa? Mungu anasema haya, anazaliwa mtoto. Mungu akasema atakuwa na jinsia gani? Atakuwa na jinsia ya kike. Ataitwa nani? Ataitwa Janeti. Sawa? Atazaliwa wapi? Atazaliwa Morogoro. Baba yake awe nani? Baba yake atakuwa mganga wa kienyeji. Sawa? Mama yake atakuwa nani? Mama yake awe yule mchawi mkubwa Afrika Mashariki. Ilikuwa ni plan, kwa sababu huyu anazaliwa intercessor. Kwa hiyo lazima azaliwe kwenye mazingira ambayo ataandaliwa. Kuna mazingira ukizaliwa, Wakristo tumekuwa very lazy kwa sababu tunaishi mazingira lazy. Kuna mahali tukienda, either unakuwa Mkristo au unaacha. Tofauti tulivyo sasa hivi. Umeelewa? Kuna mahali huko kwenda kanisani, yani ukionekana wewe unaenda kanisani tu, kile kitendo tu umeshika Biblia, hilo ni tatizo. Wewe unashika kabisa, unatembea hadi unaipepea pepea hivi. Kuna mahali watu wanachaniana kakaratasi kamoja, wanaficha kwenye koti, anaenda chooni kusoma. Anakoma ameenda kujisaidia, anasoma, anasoma, anarudi, anamrudishia mchungaji, anamchania kengine. Kuna mahali ukieleweka wewe umeokoka ni kukatwa kichwa. Kwa hiyo hapo pana option, uokoke ukatwe kichwa au uachane na hizo habari. Huko waliokoka sio wengi kama kwetu. Huku kwetu tuko wengi kwa sababu watu wako neutral tu pale katikati. Umeokoka? Yes. Una miaka mingapi? Shukuru Bwana, huu ni mwaka wangu wa 35. Unaendeleaje? Nimemuona Bwana sana. Na Bwana sana, nilipo apply mkopo nikapata mkopo. Wapagani wangapi wamepata mkopo pale? Yaani wanaambia kuna vitu unahisi ni majibu ya Mungu, hata sio majibu ya Mungu, ni vitu vya kawaida kabisa. Wewe umepata first class, wauni wangapi wamepata first class pale chuo pale? Wanaenda wanazini huko, wanazini huko, afu wanakuja wanasoma na wanapata first class. First class unadhani ndio Mungu? Issue ya Mungu nawaambia kuna kitu kinaitwa supernatural. Yaani unafanya vitu ambavyo watu wote wakikuona wanasema huyu jamaa sio wa kawaida. Yaani vile alivyo na hivi anavyovifanya sio rahisi. Yaani inapokuja zamu mtu anaumwa kichwa, nyinyi madaktari mnaelewa suluhisho la kuondoa maumivu ya kichwa, mnajua. So mnakumbuka? Inapokuja zamu tunaweka mkono kichwa kinaacha, hapo ndo inaitwa supernatural. Sawa? Unaanza kujiuliza pana Panadol hapa? Nikiweka hivi natoa Panadol. Inaingiaje kwenye damu? Sawa? Anakuja mtu amepooza, hatembei, tunasema kwa jina la Yesu, simama uende. Anasimama anaenda. Tunasema this is supernatural. Lakini sasa hivi vitu vya kawaida ndo mnavitemu kama supernatural. Vitu vya kawaida. Kula wali na nyama ni supernatural. Sasa hivi shukuru Bwana, nilikuwa kwenye maombi, mtu akaja akagonga, Mungu amenituma nikuletee wali na nyama. Watu wamekula wali na nyama mpaka umewakinai huko waliko. Vitu vya kawaida kabisa. Sawa? Yesu asifiwe. Supernatural, ulienda kwenye mkesha au kusoma kabisa, unaibukia kwenye test alafu unapata A. Hiyo ndio inaitwa supernatural bwana. Wewe unapata A, unakesha usiku kucha. Unaroweka na miguu kwenye maji alafu unasema ni supernatural.
Kwa hiyo ni very natural. Sio watu wa Mungu eh? Yaani viko vitu tu vya kawaida mnavitemu kama sio vya kawaida. Yaani usitengeneze vitu. Vitu vingi vinaendelea kanisani. Yaani tunataka kutengeneza majibu. Nikaomba Mungu akanijibu. Mengine hata sio majibu ya Mungu. Mengine ni vya kawaida tu kabisa. Kuna vitu ambavyo akili haina msaada. Hakuna popote daktari atatibu, lakini unafika sehemu daktari anashangaa, ule uvimbe umeenda wapi? Ulienda kufanya surgery mahali? Sasa niliingia kwenye maombi. Okay. Okay. Daktari yule alikuwa muamini Mungu, anaanza kunotice kitu. Uliingia kwenye maombi. Kwa maombi anaweza akaondosha uvimbe. Akija mgonjwa mwingine mwenye uvimbe, hamna namna, anamwambia labda nao ungeenda kwenye maombi kama nyakati. Aliona kitu kinaitwa supernatural. Nyinyi mtakuwa madaktari hapa, mtapima wagonjwa, ugonjwa uonekani. Ukianza kuishi kwenye supernatural, unamwambia mgonjwa, kwa sasa siwezi kukuombea, lakini uje kanisani jioni. Hapa ninakupa panado, kule naweka mkono kwa jina la Yesu. Wewe, mimi nafundisha Musi, sawa? Siku moja wamekuja watoto nawafundisha, nashangaa tu siku ile wamekuja ofisini, wanasema mchungaji, Bwana asifiwe. Nikaanza kuangalia hawa watoto na wafahamu, mimi ni mwalimu wao. Leo wanakuja, jana wamekuja kwa nidhamu kabisa, mchungaji, Bwana asifiwe. Nikajua hawa watakuwa na mambo ya kichungaji leo hawa. Amina, amina, karibuni, karibuni. Huyu mwenzetu anaumwa kichwa kinagonga tu, kinagonga tu. We nini? Kinapiga tu yani. Analia, anatoa machozi tu. Tuko ofisini. Nikasema sasa siwezi kukuombea hapo ofisini. Sije zikalipuka pepo hapa alafu watu wakaja kuuliza kuna nini hapa sasa. Sawa? Nilivyosema siwezi kukuombea, yule dada akalipuka pepo, watu wa Mungu. Sio kama niliomba. Siwezi kuombea. Tuna plan, uje nyumbani au tukutane wapi? Kanisani. Dada akalipuka pepo ofisini. Unafanyaje naye? Pepo linataka lipige kelele aisee, rafiki yangu ofisini. Kwa sababu watu watakuja, yani ile ofisi iko hapa, kuna ofisi zimepangana, watakuja wataona kuna nini huko. Kwa jina la Yesu. Wacha. Kwa jina la Yesu. Wewe. Yaani nyinyi watu wa Mungu nyinyi. Sawa. Huwa ninakuwa smart sana na wale watu. Yaani akija tu mtu ofisini, nashangaa tunaongea, mmoja kaka mmoja amekuja anajieleza, nikamwambia sasa nimshukuru Mungu ila sitaki kukuombea. Bwana Yesu akadondoka. Sasa unafanyaje? Unasema poa pepo poa. Unapoza pepo unafanyaje? Kimya kimya. Unafukuza jini linamwacha yule mtu, alafu baada ya hapo yani unaishi, unajua mimi ni daktari lakini naishi kwenye super nature. Vile ambavyo unasimama kwenye zamu ya intercessor, unakuwa mwombezi, sio kama unakuwa baba mchungaji, sio kama unakuwa mama mchungaji, hapana. Zamani nikiwa mshirika, nikiwa engineer zamani, sawa, nafanya kazi Coca-Cola. Mtu mmoja amepooza kutoka hapa kiunoni kushuka kule chini, hatembei. Nikamwambia mke wangu twende tukamuinue yule pale, twende. Unadhani tulikuwa wachungaji? Hatukuwa washirika tu. Tukaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akasimama akatusindikiza tukaondoka. Hiyo ndio raha. Alafu ukianza kuinua inua watu namna hiyo, alafu wewe sio mchungaji, ni raha. Ni raha wewe, tofauti ukiwa mchungaji. Sawa? Umeelewa? Huwa nafundisha sisi kazi yetu wachungaji ni kuwatrain ninyi mkafufue wafu. Lakini leo akija mtu amekufa, ungefika hapa baba kabla hajaondoka hapa. Hivi baba ameenda mbali jamani, hamwezi kumpigia simu. Alikuwepo hapa muda sio mrefu baba naye, yani mbona ndo amekuja wagonjwa sasa? Siku moja atakukuta kama alivyowakuta wanafunzi wa Yesu. Mnakumbuka Yesu na Yakobo na Yohana walivyoenda mlimani? Akaletwa mtu ana pepo la kifafa. Yule jamaa akasema, na nyinyi si Yesu huwa anaponya watu huwa mnaona yeye. Ponyeni huyu. Mathayo 17 nyinyi. Wanafunzi walishindwa kumtoa pepo. Na yule baba na yeye atakuwa muungwana. Si mnajua?
Yaani Yesu anashuka tu, nimemleta kwa wanafunzi wako wakashindwa kumtoa. Na mashtaka juu. Yesu anasema nitaendelea kuwa na ninyi enyi kizazi kisichoamini mpaka lini? Anawasema mbele ya watu tena. Sawa? Yesu akasema mlete huyu. Mwachie. Tikamwachie. Ashukuriwe Yesu kwa sababu wale wanafunzi jioni wakaenda kwa Yesu kwa upole jioni. Wakasema samahani Yesu. Samahani. Walikuwa na tabia, walikuwa na maswali wanamwambia nani? Yohana. Muulize. Yohana. Ile swala la kushindwa kutoa pepo pale. Ongea naye, ongea naye. Yesu Yohana akauliza eti mkuu, kwa nini hawa jamaa? Kwa sababu Yohana mnajua kwepo. Si mnajua? Petro, Yakobo na Yohana walikuwa na Yesu mlimani. Kwa hiyo anawaulize, eti kwa nini hawa jamaa walishindwa kumtoa yule pepo? Yesu anasema hawa jamaa hawana imani. Moja. Walikuwa wanasema toka pepo. Wanasema yani Yesu na Yesu kwa nini asije hapa? Moyoni, yani mdomoni wanakemea pepo, ila moyoni wanasema yani Petro na yeye wanachelewa chelewa. Angalia sasa kwa jina la Yesu. Andre, Filipo. Wanaombea mtu huku wanaangalia njia kutokea mlimani kama Yesu anakuja. Hawana nini? Imani. Umewahi kumwombea mtu, unapomwombea unaona ndo kama anataka kufa. Wewe hajawahi kukukuta. Nilienda kumwombea dada mmoja, yani mume wake kaniita, mchungaji, naomba uje, naomba uje. Nikaenda. Mke wangu ona, ona, ona. Naomba muombe mchungaji. Nikasema basi kaa hapa tuombe. Tukaanza maombi. Kwa jina la Yesu. Yule baba anapiga hatua anaondoka. Akaniacha peke yangu bwana. Ninapoomba naona yule dada anazidi kudhoofika. Alikuwa amekaa akalala kwenye kochi. Hatikisiki. Kafunika macho, moyoni nikasema Mungu wangu. Amewahi kukufia mtu anasema mchungaji au mchungaji. Naomba mdomoni toka pepo. Moyoni nasema huyu asije akanifia huyu. Mume wake naye kaenda wapi? Yule baba ameondoka aise. Baada ya kama dakika 10 yule dada akazinduka anaanza kutapika, ndio akafunguliwa. Kukosa imani aise, unaweza ukaombea mtu kaisi anakufa. Ndio alikuwa naye wale jamaa. Wanaomba huko wanasema amengine ni kusumbuana tu. Hivi Yesu kwa nini asije tu ayatoe haya? Mmoja hawakuwa na imani. Mbili, Yesu anasema ninyi mnakula sana. Nakumbuka 17:21. Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kufanya nini? Na kusali. Yesu akamwambia ninyi hamfungi. Sawa? Unajua kuna watu hapa wafungaji. Wana kibali cha daktari. Mimi daktari amerecommend niwe ninakula mlo kamili. Daktari amerecommend niwe wewe. Mtu wa Mungu, punguza kula. Umeelewa? Punguza kula. Yaani mnakula paka hatima ya maisha yenu mnakula. Sawa? Yaani anakaa ni mafundisho watu wa Mungu nasema kuna kucha asubuhi anaanza kunywa future yake. Anakunywa chai asubuhi. Anakula siku 7 kwa wiki. Yaani anakula mara 3 kwa siku, mara 7 kwa wiki, mara 30 kwa mwezi, mara 360 na ngapi kwa mwaka. Asubuhi kabisa na mapema anaenda kwenye mgahawa, ni mwanachuo, anaanza kunywa future yake. Ambacho chapati 2 na chai ya maziwa. Anakunywa future. Mchana naomba ugali rosti na nani, nipe na ndizi 2. Nipe na maji ya baridi ya Kilimanjaro. Anakula future. Jioni tena aisee, ukitaka kufanikiwa punguza kula. Ukitaka kufanya nini? Kufanikiwa. Wewe ni daktari, ndio, sio kazi ya wachungaji. Wewe ni daktari, unafunga, unaomba, ukienda kufanyia watu operation zinakuwa very successful. Watu wanasema hiyo operation ni complicated, watu wanakufa, wewe unafanyia watu operation hawafi. Kwa nini unafanya operation na Roho Mtakatifu yupo anakuambia huo mshipa usikate. Mwenzako alishakata tayari. Umeelewa? Inakuwa very successful. Ukimpa mtu dozi inaleta matokeo.
Kwa nini? Inaambatana na Roho Mtakatifu nyuma yake. Hao huwa unafunga na kusali. Anasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Manake Mungu anaandaa mpango kusudi ainue intercessor, mwombezi ambaye atasema sitakula, sitakunywa kwa siku 3, sitakula, sitakunywa kwa siku 7. Mwezi huu nitakuwa nakula jioni tu, miezi 6 hii nitakuwa nakula jioni tu, ili iweje? Ili wazazi wangu kijijini waokoke. Ana intercede kwa ajili ya wazazi wake, ana intercede kwa ajili ya taifa lake, ana intercede kwa ajili ya kanisa. Kusudi Roho Mtakatifu ameshaingia tayari, unajua zamu yako kama mtu aliyeokoka. Unajua ukisimama kwenye zamu yako unasema sitatoka hapa mpaka Bwana atende. Kwa watu wanabeba kusudi, na watu wakishabeba kusudi unaona ufanisi kwenye maisha, unaona ufanisi kwenye kila eneo la maisha yake. Bwana asifiwe. Huwezi kufeli kwa sababu hicho unachokifanya sasa ndicho ulichozaliwa ufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuna failure nyingi leo, nyingi. Tuna maanguko mengi, watu wanazini sana leo. Kwa nini? Wamesimama kwenye maeneo ambayo sio ya kwao. Ukienda kwenye sehemu ambayo sio ya kwako, hakuna neema ya Mungu ya kukutunza huko, mtu wa Mungu. Umeelewa? Ukiwa daktari, wakati wewe ulitakiwa tu uwe mfanyabiashara, hautajali wagonjwa. Sawa? Mtu anakuja anataka kukata roho, unamuuliza una shilingi ngapi hapa? Daktari, sema vizuri, hapa ni masuala ya hela hapa. Sawa? Ukiwa mchungaji, wakati ulitakiwa uwe mfanyabiashara, unawaona watu kama hela. Ukiona unaona 5,000 pale. We dada, unachangia ngapi? 5,000, wewe sio 5,000. Wewe ni 50,000. Wewe kaka 100,000. 30,000 wewe. Ana mentality ya mfanyabiashara ambaye anakaa dukani akiangalia hizo pipi shilingi 100. Maandazi. Mentality ya kibiashara. Watu wameingia kwenye kazi ya Mungu, hawajaitiwa huko. Ni wafanyabiashara, ni mainjinia tu wa kawaida kama mimi hapa. Lakini leo ni pastors. Sawa? Bwana asifiwe. Panda mbegu. Kwa nini? Ni mfanyabiashara tu. Kwa nini biashara si ni kuzalisha watu wa Mungu? Unaweka 5,000 unapata faida 7,000. Ni mentality ya biashara hiyo. Sasa ukiwa mchungaji alafu na mentality ya biashara, unakuwa tu unataka hela wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nisaidie kitu kimoja, inamisha kichwa chako kidogo. Jesus. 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 Nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa nafasi ambayo Mungu ametupa kuomba na wewe kidogo. Lakini kabla sijaomba kwa ajili yako, unayo zamu ya kuomba peke yako. Unayo zamu